Hii ni Shilawadu Extra. Umbea umetaradadi.
Tunachokiona pale ndo ambacho kilitokea.
Ya, ni kweli, na pengine watu wengine hawajui ni kwamba na wewe ulikuwa moja ya sehemu ya maandalizi.
Kabisa, true.
Umeona, labda watu hawajui, manake kuna watu wengine wanahisi labda wewe umeshika tu mic hapa, wanajua ndio shughuli imeisha, lakini hawajui kama una mauchawi ukikaa kwenye kompyuta pale.
Waambie hao vijana. Kabisa. Balaa.
Kwa hiyo uzuri kama vile nilikuletea wazo na najua wewe ni moja ya timu ya maandalizi ya Fiesta.
Ndio. Nashukuru sana. Yes.
Kwa hiyo ilivyokuja kwamba Ommy unatakiwa uwe surprise artist kwenye show ya Fiesta Mwanza, nikafikiria kwa haraka haraka kwamba okay, hii ndio show yangu kubwa ya kwanza tangia niumwe nitoke kwenye matatizo na nini, sasa narudi vipi, nafanya vipi, au yani ifike tu pale ndo Ommy umesimama na nini?
Yes. Changia uume na upone, yes.
Hapana. Nakumbuka nikakwambia bwana, mimi na wazo hili na hili na wewe, na unajua ukilifikisha wazo watu wakilikubali it means ni wazo zuri.
True. Ndio.
Ndio ikabidi tuandae show, nika share na wewe hata zile clip ambazo najua pia zilikuwa zinakupa tabu kuonyesha
Ah, sana. Sana. Dai bana zile noma.
kuna baadhi manake ya clip kama watu hawakuona nilikuwa nimezihifadhi ambazo wakati niko kwenye ile mihangaiko ya hapa na pale hospitali. Kwa hiyo nikajaribu tu kuwaonyesha watu kwamba yale nilikuwa nimepitia, lakini kwa sababu Mungu yupo na wote tunamwabudu na kumuomba, na yeye ndo anawapa nguvu madaktari wa kuweza kututibia.
Yes. Ndio. Very true.
Maana hata madaktari wenyewe nao wanaomba Mungu kwamba leo Mungu tunaomba hii operation iwe success, huyu mtu apone.
Ni kweli. Huyu mtu apone. Yeah.
Unaona, kwa sababu katika kama kuna kitu kigumu kinawakutaga madaktari na manesi pale mgonjwa akifa, yani wao huwa wanahisi kama ni responsibility yao.
Acha bana.
Unaona, wana feel kama tumekosea wapi mpaka huyu mtu akupona, lakini kumbe kifo pia ni mambo ya Mungu sometimes.
Yaani wanasutwa. Yes, true.
Ya kuna vifo kweli labda inaweza kutokana na uzembe, lakini kwa vifo vingine ndo wakati umefika, kwa sababu kila mtu atakufa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilibidi nionyeshe kidogo ile safari yangu na nini, na kiukweli mapokeo ya show yalikuwa naweza kusema makubwa kuliko matarajio.
Sana. Yes. Nilikuwepo na niliona.
Mama Maomba anaendelea kushika breki huku na huku, namwambia Mungu tusaidie. Kwanzia kiplefti akalikatiza kule, linakuja linayumba huku na huku, anakazana mpaka anapiga ukunga. Namwambia dereva jitahidi, namwambia Mungu tusaidie. Akalileta akaanza kugonga magari, akaanza kupaniki. Nikamwambia usipaniki na kuombea, namuita Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Akalileta sasa ndo akalizungusha hivi, alivyolikita pale nikamwambia umechoka, shuka, kimbia, maana hamna aliyeumia, lakini sijui huko nyuma. Ndilo neno nililomwambia. Hebu fikiria mama mdogo, kama siye Mungu, Mungu wangu wa safina leo nitaendelea kumtukuza huyu Mungu aliyenipeleka safina leo ndo nikasafiri, ndio Mungu ninayemjua mmoja aliyeokoa hizi roho. Mama mdogo tungekuisha. Amejitahidi mno, amejitahidi kupita kiasi, yani amejitahidi sana yule kijana.
Hii ni Shilawadu Extra. Umbea umetaradadi.